Unafanya nini hapo? Em. Ulikuwa unafanya nini pale?
Hey, basi nikwambie shoga yangu. Humo ndani nakwambia kuna mtanange wa Simba na Yanga. Nimekaa nasikia we usinishike hapa. Mara
Astaghfirullah. Hivi wewe si ni mtoto wa Kiislamu wewe? Yaani mtoto wa Kiislamu unakaa pale unafurahia maovu yanayofanyika. Usikute hata watu wanazini. Yaani kabisa umekaa pale unafurahia mwenyewe. Alafu habari zako nazipata sana kijana. Sasa samani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Yaani ni mtu ambaye unapenda kufuatilia vitu vya watu. Nilikuwa naomba jioni kama mida ya saa 10 na kuomba uje pale chuoni kwetu. Angalau upate hata maneno mawili matatu ya Mwenyezi Mungu. Labda unaweza hata ukajibadilisha hiyo tabia.
Haya sawa basi. Mimi nitaangalia.
Oh, shoga yangu leo una nini? Mbona hivyo? Umeweka shati kwenye nani begani? Afu umechoka choka. Yaani sijakuzoea hivi ujue.
Yaani shoga yangu, yaani nilichokutana nacho huko leo. Kule sijui malaika yule mwenzangu, hata sielewi.
Hebu acha bana masiala. Malaika unajua. Wewe umekutana na shetani.
Eh. Kweli ninavyokuambia.
Hivi wewe naombea wewe ukutane na malaika wewe. Sio kutana na mashetani au na malaika?
Mimi nakwambiaje? Bwana mimi katika pita pita zangu kama kawaida yangu. Si unanijua shoga? Umeona eh? Sijapoa. Yaani mimi mambo pambe, mimi mambo moto. Sasa katika kupita pita singakutana na Aisha anapewa hela na bwana. Hey, mbona na bwana akasema hapa hii siachi. Hii naenda kuifuatilia. Basi naenda nachungulia pale. Nasikia, "Oh, usishike hapo. Shika huku. Jamani usifanye hivyo." Akaja akanishika bega bwana. Akaniambia, "Wewe vipi mbona hivyo?" Yaani shoga yangu.
Malaika wewe ndo kakushika bega.
Wewe acha.
Ehe, kakwambiaje?
Ananiambia nini? Akaniambia tu mambo yake. Wewe bwana, inabidi sasa hivi si uache mambo hayo, mtoto wa Kiislamu. Wewe mtoto wa Kiislamu unafanyaje hivyo? Ninavyokuambia hatari.
Wewe na ulizidi umbea. Yaani umbea uliuzidisha sana. Basi shoga yangu tafuta mswala uswali. Nyakati za mwisho hizi acha umbea.
Kwa hiyo mimi nisema.
Rudie Mola wako.
Mimi nakuletea umbea kwa mimi nisema. Sawa uswali.
Ah, kweli kusema kweli umbea unaletea. Umbea unaletea shoga yangu.
Udugu utakufa.
Hawezi kufa.
Ah, mimi ondoka mtu wenyewe usha mimi nakuletea ubuyu wangu, mimi nakuletea afu unaanza kunisema.
Kudharau.
Sawa, sawa.
Usiondoke basi, sikudharau.
Staki, staki. Nimemind.
Usiondoke bana.
Staki.
Mbona unakasirika haraka hivyo?
Sijaoa staki. Sijapenda babu eh.
Ah, ila shoga yangu leo kimekulamba kusema kweli.
Cheka mimi kimenilamba, mimi kimenilamba.
Kimekulamba leo. Eh.
Sawa, nimenuna.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Asante, nashukuru kupafahamu. Hapana, ni mimi nikuja kupaona tu, nitakuja siku nyingine.
Sasa mbona ghafla ghafla umefika mpaka hapa kuingia ndani hutaki? Jua kali. Hebu njoo pale hata glasi ya maji basi.
Nitakuja siku nyingine, usijali.
Njoo bwana.
Hey, jamani wewe.
Wewe nini wewe nini ingia ndani wewe.
Eti mpenzi wangu, nataka nikuulize kitu. Hakuna mtu unaishi naye humu ndani kweli?
Yaani hichi chumba unavyokiona chote hiki naishi peke yangu. Wewe utakuwa mtu wa pili. Kwa sababu mimi ni msela na miaka miwili sasa hivi toka niingie mwaje kuingia mwanamke yoyote, yaani wewe ndo wa kwanza unaingia.
Sema kweli, maana mimi sitaki kugombana na mtu kwa ajili yako.
Yaani siwezi kukudanganya twiga wangu, siwezi kukudanganya. Unajua twiga mrefu unakula majani ya juu.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuamini.
Yaani usijali, yaani uko
Hivi mwanaume unajielewa kweli? Nimetoka kidogo tu umeingiza mwanamke mwingine. Na wewe mwanamke usiokuwa na haya wewe. Umejiachia kabisa katika chumba changu.
Ah, subira. Subira, tulia.
Niache! Niache nimuonyeshe.
Mwache, subira, subira, mwache, mwache.
Niache nimuonyeshe. Niache!
Mwache, subira, mwache basi. Sasa.
Wewe mwanamume sio mbua wewe. Wewe mbona una haya wewe? Nimetoka dakika mbili umeingiza mwanamke mwingine. Wewe.
Wewe vipi?
Amna.
Mbona naambia kuna mtu anakukimbiza?
Dada, kichwa nikuta huko. Aise, najisikia vibaya sana.
Sema kimekukuta nini?
Dada, nilikuwa na bwanangu. Aliniambia hana mtu. Nikaa nimeenda kwake. Si amekuja mtu wake. Kanipiga dada, mimi ndo maana nimekimbia.
Mtume. Kwa hiyo umeweza kutembea na bwana za watu tu siku hizi jamani.
Hamna dada, sio hivyo. Aliniambia kabisa mimi sina mtu na ananipenda kwa dhati. Kumbe ana mtu wake. Mimi nilikuwa sijui dada.
Mdogo wangu kuwa makini. Kuwa makini, wanaume sasa hivi hawaeleweki. Angalau hata umjue mtu vizuri, mjuane. Sasa unaona kama hivyo umedanganya, ungepigwa huko, ungeuliwa. Si unaleta mimi matatizo tena nyumbani.
Sawa dada, nimekuelewa.
Pole, kuwa makini mdogo wangu.
Sawa.
Mimi nilikuwa natoka naenda kwenye mishemishe zangu. Fika baadaye kidogo.
Sawa.
Unajua mpenzi, nilikuwa nishakata tamaa kabisa. Yaani nilikuwa nasema sijui kama nitaweza kupata mtu mwingine tena ambaye ataweza kunifariji kama hivi. Sasa usiwe na wewe ndio ukawa kama yule.
Yaani sahau kuhusu kuwa kama wale.
Ndo mnavyosemaga hivyo.
Mimi ndo nimesema na tena sitothibitisha kwa maneno bali ni kwa vitendo.
Sawa, hamna shida.
Na wewe so tena tunakuwa siku mbili tatu, baada ya hapo unaniacha.
Ah, mimi siwezi kukuacha. Yaani naanzaje kwa mfano? Yaani labda kama kuniacha uniache wewe, lakini mimi sina nia hiyo kabisa.
Nite.
Eh.
Na ukiniacha nikupe adhabu gani?
Ah, adhabu yoyote leo nipe kwa sababu mimi sina nia mbaya kwako.
Sasa ukiniacha na kuloga.
Eh.
Unajua mimi natokea wapi? Najua mimi mtu wa wapi?
Wewe mtu wapi bwana?
Sasa utakaponiacha ndio utajua vizuri mimi mtu wa wapi.
Mwacha kunitisha bwana. Mimi siwezi kukuacha. Kaa vipi tupinge? Tuone nani apata mwacha mwezi.
Sawa. Ole wako uniache.
Hamna, mimi sikuachi bwana.
Mashallah. Umependeza mwanaume wa Kiislamu ukivaa vazi kama hilo. Nafurahi sana kuona katika hali hii. Mwenyezi Mungu anaridhika sana na unamfurahisha kiukweli. Basi sawa, nafurahi kukuona umevaa hivyo na naamini utabadilika taratibu.
Mm.
Basi kaa hapo nikufundishe kidogo. Kwa leo utajifunza tu Suratul Fatiha. Nitakufundisha na ukielewa siku nyingine tutaendelea. Umenielewa sio?
Sawa.
Tayari ushaiona eh? Utaifungua.
Mm.
A'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi
Auzu billahi
minashaitani
Mina sheitani jim.
Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi.
Bismillahi
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah Bismillahi Rahmani Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Safi safi, naelekea. Kiukweli unajitahidi katika utamkaji wako wa maneno. Kwa leo kidogo umeelekea elekea, yaani unajitahidi kwenye kutamka maneno, lakini nadhani utafanya vizuri zaidi wakati ujao na utafika mbali zaidi.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja, maana kiukweli tangu nikufahamu tumeonana tu hivi hivi, umevaa nikabu yako hiyo. Kiufupi mimi sijui kama wewe jini au malaika, yaani sifahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nione hata uso wako.
Ni sawa. Na kiukweli mazingira tuliokutana ilikuwa sio rahisi sana kunijua. Basi sawa. Sasa baba, nimekuja hapa na nimemleta huyu mwenzangu. Na ni kijana mwenzangu. Kiukweli tulikutana katika mazingira fulani hivi yaani ya kutatanisha sana. Yaani sikumkuta kwenye mazingira mazuri kama kijana wa Kiislamu, lakini siwezi nikakuelezea sana sababu sisi kama itakuwa nzuri. Na nimemleta hapa ili mradi upate kumtambua, kwa sababu wakati namkuta kwenye yale mazingira na alikuwa sio kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa nilimlingania katika dini ya Mwenyezi Mungu na akanielewa, na baadaye nikaja naye mpaka hapa nyumbani nikamfundisha kidogo maneno ya Mwenyezi Mungu na alinielewa kiukweli. Kwa huwa tunakuja hapa anasoma soma namfundisha baadhi ya vitu, lakini hakubahatikaga kumuona. Kwa nimemleta hapa mradi upate kumtambua.
Ni sawa sawa mwanangu. Kwanza ulichokifanya ni jambo la kheri sana, kumpambania, unamtoa kwenye ujinga mpaka anakuwa yuko sawa, anakuelewa kabisa. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amina.
Umefanya jambo la kheri kweli.
Amina baba.
Yaani ni vizuri kweli yani.
Basi sawa baba. Wacha sisi tukatembee tembee kidogo na tutapitia pale msikitini, nitaomba dua mbili tatu kisha nitamruhusu aondoke.
Haya, inshallah mwanangu.
Haya.
Mimi nawatakia kila la kheri.
Haya baba, baadaye.
Haya.
Haya baba.
Nakutakieni kila la kheri.
Shoga yangu Subira, wewe jamani una tabia mbaya. Habari zinazoenea hapa mtaani, yani kweli wewe wa kumpiga mume wako, umemuacha. Mwanaume unamdharau, umheshimu. Imefika stage umehamia kwa huyo bwana mwingine. Ina maana yeye ana umuhimu gani kuliko mume wako?
Kwani unatakaje? Mimi ndo nimeamua sasa. Au unamtaka?
Sio vizuri. Wewe mpige mume wako sababu ya simu.
Yaani sio tu kumpiga, sasa hivi ameshahama kabisa pale. Ina maana yani ameshaamua lolote. Na talaka amepewa, hivi una habari hiyo?
Kwanza msinichanganye kwanza. Kama mnamtaka nendeni mkakae wote kwa pamoja. Msinzingue.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Halo.
Tumeingiliwa.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi wadahu wa salatu wa salam ala mala nabia baadahu. Amma baada.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimetoka kuswali hapo, sasa nikaona ndugu zangu mmekaa, nikasema si vyema niwapite tu, nije pia kuwauliza kuna yoyote ambaye ameswali hapa?
Ui.
Najua kuna aya Mwenyezi Mungu inasema ya kwamba inna lil muttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu ndio wenye kufuzu. Na nilikuwa naomba Waislamu wenzangu, naombeni muswali kabla mjaswaliwa. Mimi ni hayo tu ambayo nimekuja kueleza jamani. Niwatakie mchana mwema.
Nyie.
Makubwa. Umeingiliwa. Yule chaumbea leo ndo kwa ustazi.
Ukisikia shetani akizeeka na kwa malaika ndio hii hapa sasa. Na afu juzi nilisahau kuambia, juzi alikuja hapa akanikuta mie. Akaniambia sijui amekutana na malaika sijui. Ila mimi nikanamdharau tu, sija nini, sijashtuka, nikajua tu mtu labda na malue yake. Si unamjua tena mambo yake yule. Leo anakuja kutupa mawaidha hapa kweli.
Kwa hiyo yeye ndio kukwambia akakutana na malaika.
Kaniambia akakutana na malaika. Na amemsia aache mambo yake ya umbea.
Basi udugu wangu inawezekana kweli kakutana na malaika, asitoke jiwe likatushukia hapa tukaja kufa wote. Mimi kwa heri.
Na wewe pia.
Aka mambo yale ile cha umbea leo kaka vile. Udugu wangu kwa heri, kwa elimu.
Jamani Aisha.
Kama jiwe kaeni likikushukia ni jiwe mtajua wenyewe, mimi ndo kwa heri.